Bwana, mambo vipi? Niwakaribishe tena katika chaneli yetu ya Kiswahili TV. Jina langu ni Shakira Awadhi na leo tunakuletea historia fupi ya msanii wa filamu mkongwe nchini Tanzania, Chuma Suleiman almaarufu kama Bihindu, ambaye amefariki nyumbani kwake Magomeni jijini Dar es Salaam. Taarifa za kifo chake zimethibitishwa na ndugu wa karibu wa msanii huyo, huku sababu ya kifo chake ikitajwa kuwa ni maradhi ya muda mrefu. Bihindu ni mmoja kati ya wasanii waliojizolea umaarufu katika michezo ya kuigiza miaka ile Kaole Sanaa Group inatamba, na pia ameshaigiza katika movie mbalimbali ikiwemo ya Shikamoo Mzee aliyoshirikiana na waigizaji kama Shamsa Food, marehemu King Majuto, JB. Pia amewahi kuwa mmoja wa watangazaji wa kituo cha EFM cha jijini Dar es Salaam, na miongoni mwa watu ambao Bihindu alishawahi kufanya nao kazi ni Dida Shaibu. Na tukumbuke kwamba Bihindu alikuwa ni mdau mkubwa wa klabu ya Simba. Aliwahi kuonekana mara kadhaa katika matukio yaliyohusu klabu hiyo. Kiswahili TV tunatoa pole kwa tasnia nzima ya filamu nchini Tanzania, ndugu jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huo mzito. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka hapa Kiswahili TV.